Hapana, mimi mwenyewe naona kama jinsi ambavyo wewe umeona, nasikia kama jinsi ambavyo wewe unasikia. Sina ukweli wowote juu ya hilo.
Uko tayari?
Siwezi kusema niko tayari kwa sasa kwa sababu nimeajiriwa JKT. Kwa nini niseme niko tayari? Moment kama hiyo imetokea kama hivyo ambavyo habari zinasemwa, zinaongelewa au tunaziona. Nafikiri tusubiri wakati sahihi, tunaweza tukaliongelea hilo zaidi, lakini for me siwezi kusema kwamba niko tayari na kati nimeajiriwa JKT na contract na JKT na project na JKT. Ni project ambayo tumeiandaa toka msimu ulioisha na sasa tunaendelea. Kwa hiyo I think siwezi kusema kwamba niko tayari ama siko tayari. Wanaoweza kulizungumzia hilo ni JKT kwa sababu ndo waajiri wangu.
Na mwalimu, kuhusishwa na timu ya aina hiyo kwako ni motivation kiasi gani, kwa sababu sio timu ndogo?
Mi niseme ni baraka za Mungu sometimes. Ni baraka za Mungu inanipa kuona kwamba ile hope niko nazo, I think one day na matamanio na matarajio naweza nikafika kule ambapo na mimi natamani kufika, sio? Ni good kwangu, lakini haupaswi kubweteka. Kwa hizi moment zikitokea unapaswa kuwa makini zaidi, kuendelea ku gain energy, kuendelea kuwa na knowledge zaidi kwa kile ambacho watu wanakufikiria. Let's say itakapofikia huo muda uende pale waseme okay, ni right moment kwamba okay, tulifikiria mtu ambaye ni sahihi. So ni nzuri na ni mbaya pia. Nzuri kwa maana hiyo ya kuongezea kwamba zile okay, kumbe kuna watu ambao wanaamini kile ambacho mimi naamini, wanaki appreciate kile ambacho mimi naamini, sio? Lakini kwa njia nyingine tofauti na hapo, kuto kubweteka kuona kwamba okay, kama watu wanaongelea ni kitu kizuri au ni mimi sasa mimi ndo mimi. Hapana, for me haiko hivyo. I think inanipa motivation na pia inanipa challenge kwamba inabidi ni step up zaidi.
Mara nyingi makocha wa nyumbani wanapohitajika kwenye klabu kubwa za hapa ni either kuwa wasaidizi au wa muda. Unaona kuna kazi fulani ya kufanya kuondoa hiyo notion na makocha kuaminiwa sasa kupewa nafasi ya kufundisha kama head coaches?
Yeah, I think ipo. Hata mimi mwenyewe na appreciate kwenda kusaidia mtu, sidhani kama inaweza kuwa ni issue sana, lakini ni ile ambition ambayo wewe umeiweka ama zile objectives zako umeziweka kama mwalimu. Mimi naamini hakuna mwalimu ambaye atamani kufundisha hizi timu kubwa. Kila mwalimu anatamani na matamanio yake kufika hivyo. Hata wewe leo uko Clouds lakini unatamani kufika zaidi ya Clouds, sio? Ni njia gani ambayo unapita sasa? Njia ambayo utapita iwe sahihi kwako. Njia ambayo utapita isiwe ya yani kama vile tunakusaidia kazi ama hapana. Ni njia ambayo inatakiwa wachukue kulingana na uwezo wako kwamba tunakutoa Clouds sasa tukupeleka sehemu nyingine ambayo ya juu zaidi kwa uwezo wako, na wewe uende pale useme kwamba hichi ambacho nimekiona natakiwa nikifanye kwa ubora huu ili waamini kile ambacho walikuwa wanakiona unafanya. Kwa hiyo mimi naamini bado Tanzania tunavyozidi kwenda, naamini hii ya kuto kuaminiwa au kuna nini, nafikiri imepungua, sio kama nyuma kidogo ilikuwa shida. Let's say mimi nimekuwa kwenye timu karibu misimu mitatu na ni mzawa, nimeaminiwa na taasisi kubwa za kiserikali, lakini unaona jinsi ambavyo wanakupa hiyo hofu. Cha msingi ni sisi walimu kimebaki. Kama umeaminiwa basi jiaminishe na uaminishe watu kwa kile ambacho uko nacho.